Asante. Kwa majina naitwa Mariam Joseph Mkono, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya wilaya ya Tarime, nipo tarafa ya Ingwe, kata ya Nyamwaga. Leo tulikuwa na kikao cha baraza kwa ajili ni baraza maalum la kupitisha fedha za CSR ambazo zinatokana na au zinazotokana na mgodi wa North Mara. Fedha hizo hapo mwanzo zilikuwa zinatekeleza majukumu katika vijiji 11 na kata 5. Lakini baada ya Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kuja kwenye vile vikao ambavyo tulikuwa tunakaa, na mimi ni miongoni mwa wajumbe ambao wanatokana au kiongozi anayetokana na zile kata 5 zinazozunguka mgodi. Kata yangu ya Nyamwaga ni mojawapo ya kata zinazozunguka mgodi, kata ya Kemambo, kata ya Matongo, kata ya Kibasuka na kata ya Nyarukoba. Kwa mwanzo mwaka jana zilikuja fedha asilimia 30 sawa na asilimia 70 kabaki kwenye zile kata 5 na vijiji 11. Lakini mwaka huu sasa tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia kupitia wizara yake ya madini imetoa kanuni ambazo kanuni hizo ni kanuni zinazotungwa na serikali na sisi tunatekeleza maagizo ya sheria ambayo serikali imeipitisha kwenye nchi hii. Na kila kitu kwenye nchi hii au kwenye halmashauri kinaongozwa na sheria na kanuni. Na hili la leo ni miongoni mwa kanuni ambazo zimetungwa na Wizara ya Madini na zikapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni sheria hiyo ambayo imefanya leo tumepata mgawanyo wa shilingi bilioni 5 na milioni 141 kwa ajili ya kutekeleza miradi kwenye kata zote 26 zikiwemo na kata 5 ambazo zenyewe zimepata bilioni 1, bilioni 3 na pointi kwenye vile vijiji 11 vinavyozunguka mgodi, na fedha zingine bilioni 500 na milioni 141 zimekwenda kwenye kata zingine zilizobaki 21. Na sasa kwa ujumla huo tuna imani kwamba mimi kama diwani wa halmashauri ambayo kata zote 26 ni za kwangu, tunakwenda kutekeleza miradi ambayo itakwenda kuwahudumia wananchi wetu kwenye shule, kwenye elimu, kwenye afya, lakini pia na kwenye barabara. Miradi hiyo au hizo fedha zimegusa kila nyanja kwenye halmashauri yetu. Zinakwenda kuzibua barabara mpya, lakini pia zinakwenda kujenga maabara, lakini pia zinakwenda kujenga nyumba za walimu, lakini pia zinakwenda kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi ambao hasa hasa watoto wa kike ili wakae shuleni wasome. Kwa namna ya pekee sana, kwa upekee kabisa tunaishukuru halmashauri yetu kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini pia tunamshukuru mbunge wa jimbo letu la Tarime DC. Na nirudia kusema kwamba sisi wananchi tunaongozwa na serikali ya Mama Samia, au Watanzania tunaongozwa na kanuni na sheria. Na hizi fedha zimefika hapa halmashauri kwa kufuata kanuni na sheria, na sisi tunatekeleza, tunafuata kanuni na kutekeleza sheria ya nchi hii. Tunafurahi sana na binafsi tumefurahi, na sisi madiwani tumefurahi kwa hicho ambacho kimekwenda kufanyika, kitakwenda kuinua utekelezaji, na hata madiwani wengine wa kata zote 26 wamefurahi kwa sababu kila diwani ameguswa. Hakuna diwani ambaye amepata fedha kidogo, wamepata fedha nyingi ambazo zitakwenda kuinua utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na mwakani kwenye uchaguzi wa serikali kuu wa madiwani wetu, wa bunge na marais. Na tukifanya vizuri kwenye uchaguzi au kwenye utekelezaji wa fedha hizi ambazo tumesema zisimamiwe na mgodi sasa, sio kwamba tunakwenda kusimamia kwa fedha, zisimamiwe na mgodi ili wananchi waione hii miradi kwa haraka, kwa sababu ni miradi mikubwa ambayo ina fedha kubwa zaidi ya fedha ambazo ni shilingi bilioni 9. Ni fedha nyingi ambazo hatujawahi kupata kwenye halmashauri yetu. Kwa kweli tunashukuru, na tunashukuru pia viongozi wetu ambao wameshirikiana na mgodi na sisi wenyewe madiwani kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa fedha hizi. Tutakapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sisi madiwani wa viti maalum, madiwani wa chama chetu watakaposhinda, ndipo na sisi tutakapopata nafasi ya kushinda, pamoja na wabunge wetu wa majimbo wakishinda, ndipo tunapata wabunge wetu wawakilishi wa mkoa wetu wa Mara na mikoa mingine kwa ajili ya kutusaidia sisi wanawake na kuongoza wanawake.
Lakini vile vile mipango yote ambayo inapangwa hapa Tarime, mnapoona mnaibua miradi ya mjadala kwenye vijiji, inakuja kwenye ngazi ya ODC, inakuja kwenye CMT, inakuja kwenye kamati ya fedha, inaenda kwenye baraza la madiwani, inaenda kwa mkuu wa mkoa, inaenda kila jambo lipo kwenye kanuni na limekubalika lifanyike hivyo.
Hakuna jambo ambalo litafanyika hapa Tarime ambalo ni kinyume na kanuni za chama, kinyume na miongozo ya nchi, kinyume na sheria, kinyume na katiba litafanikiwa. Haliwezi kufanikiwa. Serikali ipo hapa kila mahali na macho sana. Waheshimiwa madiwani, mtakumbuka. Ni jambo narudia kwa sababu yanazungumza na hata kusikia mheshimiwa mwenyekiti anazungumza ni kweli, ni mambo ya kukwazana. Amewaambia mkurugenzi hapa, tukubaliane kabisa kwa utashi wa kawaida kwamba hivi mnaona hii CSR ambayo tunafanya leo, hata mahusiano yako yanakuwa hivi kweli yanafanana mwaka 2019?
Mara ndio imeonekana CSR bora zaidi Tanzania nzima, na tumepata cheti. Tumepata cheti cha kututambua kwamba CSR ya North Mara ndio CSR bora zaidi katika CSR katika makampuni yote Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini mgodi wetu mpaka sasa hivi, nataka tu kwa ajili ya taarifa, tumeajiri 51% ya wafanyakazi wa pale mgodini wanatoka kwenye mkoa huu wa Mara na kwenye wilaya hizi za mkoa huu na hasa kwenye wilaya hii ya Tarime. Kwa hiyo mpaka sasa pia tunaendelea kutoa biashara kutosha sana kwa wakandarasi tunaofanya nao kazi. Tuna wakandarasi zaidi ya 80 ambao tunafanya nao kazi. Lakini pia mgodi wetu ndio mlipa kodi pia bora zaidi, na pia kwenye ile gawio la serikali tumetoa gawio la kutosha zaidi. Hata ukiangalia mwaka jana sisi ndio tumekuwa kampuni ya kutoa gawio serikalini. Tafsiri yake kazi nzuri sana. Mimi niwaombe sana viongozi, tuendelee kulinda hayo mazuri ambayo yanatoka katika mgodi wetu, lakini kwa namna ya pekee tuendelee kulinda mgodi uweze kufanya kazi yake vizuri.
Na sisi tunafanya mpango shirikishi, kwa maana kwamba hatufanyi mpango ambao unakuwa unatekelezwa na halmashauri bila kupata mawazo ya wananchi. Mawazo ya wananchi ni mipango iliyotoka kwenu ambayo ninyi ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo ni lazima inakuwa imezingatia vipaumbele vya wananchi na kero za wananchi, na ndiyo maelekezo kwamba mipango yote ijikite kutatua kero za wananchi na vipaumbele vyao. Kwa sisi tunavyofanya, ndio maana tunashirikisha ninyi ambao ni wawakilishi wa wananchi, mipango inatoka kwenu na kuja kwetu. Sasa kwa sababu wanasema kasungura ni kadogo, kwa hiyo tunaangalia vipaumbele vilivyovileta, basi vinavyo switch kulingana na vinavyoendana na fedha.
Pamoja. Ndugu mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya na mimi niweze kusalimia. Mimi nategemea haya tuliyoyaona tutapata mawazo mapana ya kuboresha. Cha msingi tu ni kuungana na sheria na serikali zetu. Maagizo yaliyotoka juu, sisi kazi yetu tu ni kuboresha na sio kupingana nayo. Lakini jambo la pili, niendelee kuwashukuru. Jana tumehitimisha sherehe za CCM, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama chetu ambayo ni tarehe 5. Kila kata nimepata taarifa, wote mmeshiriki kwenye sherehe hizo. Niwapongeze sana, na kesho tunaandika taarifa na sisi kuipeleka Dodoma kwamba kata zote zimeshiriki kwenye sherehe hizo. Baada ya maneno hayo, ndugu mwenyekiti,